This is BMTV online channel.
Mimi naitwa Yusuf Gogo, ni mwalimu wa Gogo Academy ambayo inafanya mazoezi katika uwanja wa Dodoma Sekondari. Historia yangu ya ualimu ilianza mwaka 2016, ndipo nilipoanza kusoma kozi ya awali, na mwaka uliofuatia nikasoma kozi ya pili ambayo ni wanaita intermediate, na baada ya kuhitimu mafunzo ya ualimu ya kozi ya pili ndipo ambapo nilianza kuitengeneza timu yangu. Hii timu nilianza kuiandaa mwaka 2017. Changamoto niliyoipata ni jinsi gani ya kuwapata au kuwakusanya hawa vijana ambao tuko nao hapa. Malengo yangu makubwa ni jinsi gani naweza nikawasaidia hawa vijana ambao nimewakusanya, ukizingatia mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji wa zamani ambaye vile vile nilisaidiwa na wachezaji ama walimu ambao waliotutangulia. Sifa mojawapo kwanza ni kupata vijana ambao kwanza nidhamu yao iko juu, lakini najaribu kuangalia vijana ambao wana vipaji ambavyo vipo vya hali ya juu. Umri ambao unawachukua mara nyingi unaanzia katika miaka 14, 15 hivi, mwisho miaka 18, 19, si juu ya hapo. Changamoto zilizopo Dodoma ni nyingi. Kwanza ukiangalia kwamba viwanja vya michezo ni vichache. Pili, changamoto kubwa iliyopo kwa Dodoma, watoto wengi kukosa sehemu za kwenda kucheza ama kwenda kupata mafunzo. Ukiangalia kwamba watoto wengi wanacheza mitaani bila kusimamiwa. Ukizingatia kama Dodoma sasa hivi kuna walimu zaidi ya 100, lakini walimu wengi hawafundishi. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia walimu wengi ambao wamesoma kozi za ualimu ni wengi sana, lakini wengi wao hawafanyi kazi ya kufundisha. Nasema hivyo, nina uzoefu au nina ushahidi. Hata wewe ndugu mtangazaji unaweza ukawa shahidi. Leo hii unaweza ukapita katika viwanja vya Dodoma ambapo watoto wanacheza mazoezi, unaweza kukuta haizidi walimu 10 ambao wanafundisha, lakini unaweza kukuta kwamba ndani ya Dodoma kuna walimu zaidi ya 100. Mfano kama tunakuwa walimu 100, kila mtu anakuwa labda na watoto 30 anafundisha, na imani tunakuwa tumewasaidia watoto wengi sana, kwa sababu katika walimu 100 ikiwa kila mwalimu anakuwa na watoto 30, kama sikosei, tunakuwa na hesabu ya watoto zaidi ya 3,000. Sasa watoto 3,000 ukiwa nao, nadhani lazima tutakuwa na timu strong, timu imara. Lakini changamoto kubwa, walimu wengi hawafundishi, walimu wengi wana vyeti lakini wameviweka tu kabatini. Sasa ombi langu kwa wakufunzi, kama kuna uwezekano wajaribu kupitia katika viwanja vyote vya Dodoma. Endapo watagundua kwamba walimu wafundishi, basi sidhani kama kuna haja ya wale walimu kuwa na vyeti ambavyo wanavyo. Mimi nilikuwa na washauri kwamba kama walimu hawafundishi, basi vyeti vyao viwe bati, visitambulike kisheria. Huwezi kuwa na mwalimu ana vyeti lakini havifanyii kazi. Ni kweli kwamba Dodoma FC walitangaza kwamba wanahitaji vijana ambao wakwenda kuwafanyia usaili ili kijana ambaye mwenye uwezo aweze kupata nafasi katika timu ya Dodoma FC. Lakini nilipata taarifa mimi kama mwalimu wa Gogo FC Academy kwamba vijana wangu wanahitajika waende kufanya majaribio, na mimi niliongea na vijana wangu nikawaambia mchezaji yoyote ambaye ana uwezo, anajiamini, basi aende akafanye majaribio.
Nilishindwa kuchagua kwa sababu katika timu yangu wachezaji wote wako vizuri. Kwa maana unaweza ukachagua kwamba aende fulani, lakini ukaweza kumnyima fursa mtu fulani, kwa sababu vijana wangu nawaamini na wote wana vipaji vya hali ya juu, na ushahidi vijana wangu wanacheza katika hili kombe la Ng'ombe Ujirani Mwema. Mashuhuda watakuwa wapenzi wengi ambao walikuja kuangalia. Ukiangalia katika mashindano yale, timu yangu pekee ndio ina vijana wengi kuliko timu zozote, lakini uwezo ambao wameuonyesha ni uwezo mkubwa sana, na mimi sikuona sababu ya kuchagua nani aende nani asiende. Niliwapa uhuru kwa sababu wote nawaamini, na nikawapa maagizo kwamba kila mtu ambaye anajiona yeye ana uwezo na anajiamini basi afike akafanye majaribio. Ni kweli nimechukua vijana tofauti tofauti na kutoka sehemu mbalimbali. Cha kwanza nilichokifanya wakati naandaa timu na baada ya kuwakusanya vijana wale, nilifanya jitihada za makusudi nijue kila mchezaji anatoka katika familia gani, anaishi wapi, anaishi na nani, na hilo nilifanya kwa ufasaha na nilifanikiwa kwa 100%. Na wachezaji wangu wote, kila mchezaji nina mkataba naye na ninayo hatimiliki ya kila mchezaji ambaye anaitumikia Gogo Academy. Ikitokea timu inataka kumchukua mchezaji wangu, mimi nawakaribisha, kwa sababu lengo la kuandaa timu hii, lengo kuu kuwasaidia wadogo zetu ili waweze kutimiza ndoto zao ambazo wanazitegemea kuzipata kupitia mchezo huu wa mpira. Ukizingatia mpira ni kazi sasa hivi, tofauti na zamani. Mpira ni ajira. Kila siku nawaambia, pamoja na kwenda shule wanasoma, lakini wasiache kucheza mpira, kwa sababu wanaweza wakafeli darasani, lakini wakafanikiwa kupitia mpira. Sasa mimi nawakaribisha timu zote waje kuwaona wachezaji wangu, na yeyote ambaye anawahitaji wachezaji wangu kutoka katika timu ya Gogo Academy, basi nawaomba wafike, sina kipingamizi. Wanachotakiwa wafuate masharti, wafuate sheria. Mimi sina wasiwasi, wachezaji wangu watawapata.
Kwa majina naitwa Seif Saleh, ni mchezaji wa Gogo Academy, ninahodha pia. Mwalimu wangu ni Yusuf Gogo na imani Mwenyezi Mungu atanijalia nitaweza kufikia malengo yangu niliyojiwekea, baadaye kuja kuwa mchezaji wa kulipwa hapa Tanzania. Ratiba yangu ya mazoezi nafanya kwa siku mara mbili. Kwa asubuhi nafanya mimi mwenyewe binafsi, mchana nafanya na mwalimu kwa kupata maelekezo ya mwalimu anavyonielekeza nafuata. Kwa hapa Tanzania wachezaji wengi wanaonivutia hasa hasa wale wanaocheza nafasi yangu, wakiwepo wakina Kevin Yonda na Andrew Chikupe Dante na Pascal Wawa na wengi tu wanaonivutia hapa, hasa hasa wale wanaocheza nafasi ya center. Wazazi wangu na washauri wazidi kunipa nafasi, hata kama naweza nikakaa mwaka mmoja bila kupata mafanikio, lakini naamini Mwenyezi Mungu atanijalia, ipo siku nitapata na mimi riziki yangu aliyonipangia Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa naanza na wachezaji wenzangu kuwashauri kwamba wawe na moyo wa subira, wawe na imani na Mwenyezi Mungu, ipo siku watapata kile wanachokihitaji. Pia vile vile na washauri wazazi na viongozi wakubwa wanaodhani kwamba sisi tunapoteza muda, lakini sio hivyo. Ipo siku na sisi tutafanikiwa, watayaona malengo yetu yako sehemu ile tuliyopanga kuwa. Namzungumzia mwalimu wangu Yusuf Gogo, ni mwalimu mzuri mwenye heshima, ni mwalimu ambaye ana utimamu mkubwa pia. Hata kama kijana ukiwa na mawazo nini, anajua mwenyewe jinsi ya kukuliwaza ukarudi ukawa sawa katika hali ya sawa.
Cha kwanza napenda kwanza kuwakaribisha Watanzania wote kwamba sasa hivi Dodoma limekuwa jiji, lakini kuna vijana wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Sio kama zamani kwamba vijana wengi wanapatikana Dar es Salaam, labda Morogoro, Arusha, Mwanza, lakini sasa hivi Dodoma kuna watoto wengi ambao wana uwezo wa juu. Lakini rai yangu au ombi langu kwa wadau na serikali kwamba timu yangu ni ngumu, timu yangu ni ndogo, tuna changamoto ukizingatia timu hii hatuna wanachama, hatuna jopo la watu wengi. Timu hii naimiliki mimi mwenyewe. Msaada kubwa wa timu hii ni mimi mwenyewe Pamoja na wachezaji wangu. Ombi langu kwa wadau na serikali, tuna changamoto ya vifaa. Timu hii tuna changamoto ya kupata jezi, bibs. Timu hii inahitaji kuwa na mipira, vile vile tunahitaji kuwa na cone. Mimi nadhani tukisaidiwa kwa hilo watakuwa tumefanikisha malengo yetu.
Kwa majina naitwa Tito Simon Bilawi, mchezaji wa Gogo FC Academy, ninaoza msaidizi, nacheza nafasi ya mlinzi wa kulia namba 2. Kujiunga, toka nilipojiunga ni mwaka wa 3 sasa toka nimejiunga na Gogo FC Academy. Changamoto ni kubwa kama hivyo, hatuna vifaa, tunatoka wengine tunatoka mbali mpaka uje ufike hapa, usafiri nini na nini vitu vingine. Wazazi wangu wananisupport sana, yani sana. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, wazazi wangu wananisupport kwa kila kitu kuhusu maisha ya mpira. Malengo ni makubwa sana, na mimi natamani siku moja na mimi nije nicheze Premier League. Kwa nafasi ninayocheza fullback ya kulia, kwa role model wangu kwa hapa Tanzania ni Shomari Kapombe. Na washauri vijana wenzangu walioko mtaani ambao hawajapata nafasi ya kujiunga na Gogo FC Academy na academy nyingine, wakipata uvumilivu tu, ukipata ndio hivyo unaweza kufanikiwa. Malengo yangu mimi kama mimi mchezaji na malengo nicheze Premier League.
Serikali tulikuwa tunawaomba kwamba haswa halmashauri au jiji, kwa sababu ipo hapa Dodoma ambayo inatusaidia. Ombi langu kwao waweze kunisaidia, achi mbali vifaa, lakini kama ningepata eneo ambalo naweza nikatengeneza uwanja wangu mimi kama Gogo Academy, nikaja baadaye nikaweza kutengeneza hostel, wachezaji wangu wakiwa wanakaa pale pamoja, watakuwa wamesaidia sana. Ombi langu kwa mkurugenzi wa jiji, na kuomba sana kaka yangu, mkurugenzi wangu, mheshimiwa wangu, naomba jitihada zako za makusudi unisaidie kama kuna eneo ambalo naweza nikalipata ndani ya Dodoma hii niweze kutengeneza uwanja wangu ambao na mimi kama Gogo FC Academy tuwe na uwanja wetu ambao tunajitegemea.
This is BMTV online channel.